Kupatikana kwa huduma ya maji ya uhakika kutokana na mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe. Kwa upande wa wilaya ya Mwanga, wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilayani Mwanga imeanza ujenzi wa vituo vya kuchotea maji vijijini pamoja na kuhamasisha wananchi kuvuta maji majumbani.
Mbona tunajisikia furaha sana, yaani kitendo cha kizuri sana mama ametuletea. Kwa kweli wamama watajisikia raha kwa haya maji, na hata sisi wenyewe bwana zao au baba zao au watoto wetu watajisikia vile vile vizuri kwa kuchota haya maji. Tena mimi naona haya maji yatauzwa bei rahisi zaidi, kwa sababu maji tunaonunua hapa kutoka Moshi ambayo tunatumia kunywa, maana hatutumii kunywa haya, tunanunua ndoo moja shilingi 1000. Sasa kwa hiyo haya hapa nahisi haitafika hiyo bei.
Kijiji hiki cha Njia Panda ni miongoni mwa vijiji vilivyopo katika wilaya ya Mwanga, ambapo sasa baadhi ya wananchi wameanza kunufaika kwa kuunganishiwa huduma ya maji majumbani. Katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa maji, baadhi ya wananchi wamejitolea maeneo yao ili kupisha ujenzi wa vituo vya umma vya kuchotea maji. Hapa ni katika vijiji hivi cha Lembeni, Kisangani na Kilulu. Ujenzi wa vituo vya kuchotea maji unaendelea.
Ni kwamba changamoto sasa viashiria vinaonyesha inaenda kuisha. Inaenda kuisha, mama anaenda kutolewa ndoo kichwani, na kwa sababu ule muda tu wa kwenda mbali unazorotesha uchumi. Kwa hiyo ukiokoa muda umepandisha uchumi, utafanya shughuli nyingine ule muda ambao ulikuwa unautumia kwenda kuchota maji au kwenda kufua mbali. Unaona? Kwa maana hiyo uchumi utainuka. Muda ni mali.
Swala la wananchi kukamatwa na mamba kutokana na kufuata huduma ya maji katika bwawa la Nyumba ya Mungu, sasa kijijini hapo hakuna tena.
Watu wamefikia kufa kwa ajili ya mamba. Kwa hiyo hivyo pia vitaenda vifo hivyo vya visivyo vya lazima vinakwenda kumalizika kabisa. Kwa sababu maji yakiwepo nyumbani masafi na salama na karibu, huko mbali mtu atafuata nini?
Kiongozi wa wananchi anaweka wazi kuhusu mradi huo.
Hii tambarare ya magharibi ambayo inatokana na mpakani kwetu pale Kileo tunapopakana na Moshi vijijini mpaka ufike mbele ya Mgagao ambapo tunapakana na Same, ambayo ndio hasa iliyokuwa na changamoto ya maji. Sasa hii changamoto ya maji imekwisha.
Pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Maji kwa kukamilisha mradi huo zinatolewa.
Tunaishukuru sana serikali yetu, namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya dhati, lakini kwa kweli Wizara ya Maji imefanya kazi kipekee sana katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda vizuri, lakini pia viongozi wangu wa mkoa